Na watizame vijana wetu hawa wanaojiingiza ndani ya pepo kwa kuvaa kanzu, wakisingizia kanzu za Mtume. Sijui waliziona wapi kanzu za Mtume, na sijui waliuona wapi huu Uislamu wanakwenda nao vijana. Ndugu zangu, msiba mkubwa tunao, tuweni makini sana. Tunaweza tukagombana na baba zetu, tunaweza tukagombana na mashehe zetu, tunaweza tukagombana na wanavyuoni maulama wakubwa wakubwa, tunaweza tukaufarikisha umma kwa kufata kibubusa pasi na kufuata Mtume kweli kihalisia. Ndio maana tokea nilipokuwa ninazungumza ninagusia haya. Akamwambia, mimi nina janaba. Una janaba? Ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal muslima idha swafaha akhahu, Muislamu yoyote atakapokuwa amepeana mkono au amempa mkono ndugu yake wa Kiislamu, kinatokezea nini? Tahatat khatayahuma. Hii ndo rehma ndugu zangu wa Kiislamu. Ndugu yako wa Kiislamu yoyote akiwaasi, mlevi, inshallah mlevi, mlevi ni maasi, anamuasi Rahman, na Rahman ndiye Ghafuru Rahim, anapokea makosa ya viumbe wake wakirudi kwake. Wewe hajakuhusu maasi yake. Wewe umekuja duniani kutafuta rehma za Muumba, hukuja kutoa hukumu ya kwa sababu yeye ni mlevi, wewe ukampa hukumu ya motoni. Yuweza akafa yule saa 11:30 na 12 kamili Mwenyezi Mungu akamuingiza jana, ukashangaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya toba anayotubu. Huyo ndo Rahmani, huyo ndo Rahim, huyo ndo Ghafuru Rahim, na amejitangaza shadidul iqabi kwa yule ambaye harudi kwake, lakini Ghafuru Rahim liman taba, kwa yule mwenye kutubia. Hujapewa nafasi wewe ya kutoa hukumu kuwaingiza watu katika moto, hujapewa nafasi hiyo. Wewe jipinde kutafuta nuru ya Allah ndani ya kifua chako, akurizie Mwenyezi Mungu ukapate pepo. Leo Waislamu tunababaishwa maskini. Baba yake mzazi mtu hamtolei salamu, baba yake mzazi. Nini? Kwa sababu eti kamkuta anavaa kanzu siku ya Ijumaa inaburura chini. Nikakutoleni kisa cha Saad ibn Abi Waqas, mama yake mzazi alikuwa mshirikina. Nikakutoleni mfano huu, mama mzazi yuko mshirikina, lakini Saad anaambiwa chonde chonde, huyo mamako mzazi usije ukamkata pande huyo, wala usije ukamwasi. Nikakusomeeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwisho Mungu mwenyewe anatoa sasa hukumu, anasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, kaeni nao wazazi wawili hawa kwa wema, hata kama mtu mshirikina. Seuze kuvaa kanzu ndefu ikaburura chini ya miguu, unampiga pande mzazi wako, eti kuna shehe wako kasoma miaka 17 ndio kakwambia maneno hayo. Msiba ndugu yangu, kasoma kwa nani shehe wako? Kamaliza elimu yote shehe wako? Ni kweli tunaruhusiwa kwa sababu baba yako mzazi anavaa kanzu inaburura chini? Ni kweli unaruhusiwa usimtolee salamu? Unaifahamu salamu kwamba ni rehma hii? Ndio nikasema huu ni msiba ndugu zangu wa Kiislamu ambao tunayo katika jamii yetu. Kwa hiyo huwa ninadondoa dondoa hadithi kama hizi kuutizama huu msiba wetu tuliokuwa tunao. Hudhaifa janaba yake akafikiria kwamba hatostahiki kumpa mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akasema maneno haya, Muislamu yoyote atakapompa mkono ndugu yake wa Kiislamu, kinachojitokeza Allah hupukutisha makosa yao wale wawili, kama yatahatu waraqu shajara, kama Mwenyezi Mungu anavyoyapukusa majani ya mjiti makosa yao. Neema si neema ndugu zangu wa Kiislamu hiyo? Rehma si rehma hiyo ndugu zangu wa Kiislamu? Kwa nini unamkuta ndugu yako wa Kiislamu eti yuko tofauti mitazamo yako wewe na yeye, shehe wako hamtolei salamu na wewe humtolei salamu? Na kuulizeni, msiba huu si msiba?